Mwenyekiti wa shirikisho la mpira wa kikapu humu nchini mwenda zake Paul Otula ataishi kukumbukwa daima kama kiongozi aliyepigania maslahi ya wachezaji uwanjani na vilevile darasani. Otula aliyefariki wiki moja iliyopita aliombolezwa wakati wa mechi ya kirafiki ambayo Nairobi City Thunder waliishinda Phenomenal alama 118 kwa 104. Mwanahabari wetu Victor Wafula ameandaa makala ya Jungu Kuu la Spoti.
Wakati wa hafla ya kumbukumbu, jamaa na marafiki walikusanyika wakiwa wamebeba waridi na kuwasha mishumaa, wakimkumbuka kwa heshima marehemu aliyekuwa mwenyekiti wa muda mrefu wa shirikisho la mpira wa kikapu nchini, nafasi aliyoshikilia tangu mwaka 2008. Akikumbukwa na wenzake kama mtu mpole mwenye kimo kirefu mno na alikuwa na mchango mkubwa ndani na nje ya uwanja.
We are going to make sure what he has planned is being executed, because he had so many plans for basketball and for other things.
Kiti ambacho marehemu angeketi kilifunikwa kwa jezi yake nambari 61 na kuwekwa karibu na mstari wa kati wa uwanja, sehemu ambayo angekuwa ameketi iwapo angehudhuria. Otula ambaye aliwahi kuwa mkuu wa shule ya Maseno alihusishwa na dira ya kuinua mchezo wa mpira wa kikapu kwa manufaa ya vizazi vijavyo. Miongoni mwa mafanikio yake hivi karibuni ni kuiwezesha timu ya Nairobi City Thunder kufuzu kushiriki ligi ya basketboli ya bara la Afrika. Katibu mkuu anayeondoka wa kamati ya Olimpiki nchini Francis Mutuku alimwelezea Otula kama mfanyikazi mwenye bidii na moyo wa kujitolea.
Most of his life, he has contributed to the greatness of basketball. And today, watching the exhibition match was just a clear testimony on what he has left behind and what he continues to inspire even after we have left him.
Naye katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa kikapu nchini Angela Luchivia alimsifu marehemu kwa kuwa na maono makubwa, akitaja ndoto yake ya kutaka kuiona timu ya Nairobi City Thunder ikishiriki michuano ya ligi ya Afrika inakaribia kutimia, wakati Nairobi City Thunder watashiriki michuano hiyo Kigali, Rwanda kuanzia Mei 17 hadi 25.
So for us as a federation, it was to support Nairobi City Thunder and to support the dream that we've all had to ensure that we have a team in the Basketball Africa League finals. So with that, we want to wish Nairobi City Thunder all the very best. And we are hoping and praying that they will be able to give him the best send-off by winning in Rwanda.
Every time that he spoke to us as a team, he always told us that we have to do everything together, collectively, and no one person is above each other. So moving forward to keep his legacy going, I hope that we can continue to do everything as a community.
Mechi ya maonesho iliyochezwa wakati wa hafla hiyo ilikuwa ya mwisho kwa Thunder mbele ya mashabiki wa nyumbani kabla ya kuondoka kuelekea Kigali. Victor Wafula, NTV.